Karibu Tuzo Online.
Tupe tathmini ya dakika 90 Nazareth Upete.
Nafikiri zilikuwa nzuri, ngumu, lakini pia zilikuwa zenye kutia matumaini kwamba kuna step ambayo imesogea kwenye mpira wa Tanzania, kwa maana ya uwezo wa kucheza na timu zile za ukanda wa kwanza kimpira barani Afrika upo, lakini uwezo uliobaki ni wa kuwatoa mashindanoni ambao ndio mgumu zaidi kwa miaka ya hivi karibuni. Young Africans alishajaribu 2015 akatolewa kwa matuta. Young Africans akajaribu 2016 akatolewa tena 2-1. Young Africans akawa amekomea pale. Akaja Simba mwaka 2019, unfortunately akapoteza bao 5 lakini akasonga. Akaja mwaka 2021 akafungwa bao 1-0. Sasa ameishia kwenye sare ama anatolewa kikanuni kwa matokeo ya kikanuni. Kwa hiyo huwezi kupinga matokeo ya kanuni kwa sababu ndio ambaye amemfanya Simba pia aendelee kwenye michuano ya Champions League. Kwa hiyo kitu kizuri kwa upande wao ni ile progress, kuanza kutengeneza mazingira ya kwamba Cairo sio sehemu ya kifo tena, sio jehanamu ya mpira wa miguu, ni sehemu salama ambayo unaweza ukaenda ukacompete na ukaweza kurejea ukapata matokeo yako ya msingi ambayo unahitaji. Kwa hiyo tumeshaanza kusogea kule ambako kunatakikana, kinachosalia ni mwendelezo tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa walichokifanya Simba, kuna watu wanaona kama kwa hivi sasa hawastahili kuwa na uoga wa kwamba huyu ni Al Ahly, tuna uwezo tu wawaingie, kama tuna uwezo wa kumtoa tukapambana naye, tupo level moja kumtoa kwenda kwenye hatua inayofuata.
Ni uongo mwepesi tu kusema upo level moja na Ahly. Yaani ndani ya kiwanja, nje ya kiwanja, hamwezi kuwa level moja na Ahly by a single night. Unahitaji maandalizi ya muda, unahitaji muda mrefu, unahitaji kutoa 100% ili uweze kuelekea kwenye level ambazo Ahly ameelekea. Yaani wewe ukishaanza kufika level za Petro Atletico ndio uanze kufikiria sasa kuwa level za kina Ahly. Lakini sasa hivi hujafikia hata Petro Atletico afu nataka kuwa level za Ahly. Ni dhambi kubwa, ni najis. Yaani una unajisi mpira wa miguu. Na nafikiri kwangu ili ufike level hizo inabidi uzoee kucompete, sio uzoee kwenda kushiriki. Uzoee kucompete kwenye hatua za nusu finali, finali, uzoee hivyo. Kuna timu inaitwa Asante Kotoko. Ndio timu iliyocheza finali nyingi sana kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Yeye na TP Mazembe. Lakini na Zamalek nafikiri. Lakini huwezi ukaniambia eti wale wamefika level za Ahly. Haiwezekani. TP Mazembe mwenyewe tunamzungumza, achana na alivyoshuka sasa hivi, hayupo level za Mazembe, hakufika kwenye zile level za Mazembe. Alikuwa ni timu bora barani Afrika lakini hajawahi kufika level aliyopo Ahly. Ndio maana tunasema ni timu bora ya muda wote barani Afrika. Kwa hiyo huwezi ukaenda tu ukasema kwamba naenda kumfungukia Ahly, atakupiga dhahma ambayo hujapata kukumbana nayo, kwa sababu hata hiyo mechi mbili tulizozungumza, kuna muda ulikuwa unaona kama goli linaweza likafungwa muda wote kwa makosa ambayo alikuwa anafanyika, lakini pia kwa namna ambavyo Ahly alikuwa anacheza, ana attack. Lakini bahati nzuri Simba waliweza kushikilia bomba kwa muda mrefu na kaza kutengeneza safe side ama wakawa safe side. Nafikiri hicho ndio kilikuwa muhimu zaidi.
Kwa maana hiyo tunaweza tukampa sifa kocha Robertinho kwa namna ambavyo amezichanga karata kwenye michezo yote miwili.
Dhahiri shahiri, kwa sababu kama angefungwa angelaumiwa, lakini hajafungwa, ingali ana maswali pia ya kuyajibu, hasa kwa kuangalia knockout stages. Msimu huu kwenye mechi yoyote ya mtoano hajashinda hata mechi moja. Mechi sita za mtoano alizocheza hajashinda mechi hata moja.
Mechi nne.
Hajafungwa mechi sita. Alianza na Singida kule Tanga, Yanga kule Tanga, yes, za ndani.
Hadi kule.
Lakini akaja kwenye CAF Champions League nako hakujatokea ushindi wowote. Amekuwa kisare, hashindi, hafungwi. Sasa kuna wakati ambao unahitaji kutoka kwenye eneo hilo uweze kupiga hatua zaidi ili uweze kufanikiwa kuingia kwenye stages za juu.
Pengine kipi ambacho Simba walikiwin kuweza kumzuia Al Ahly asipate matokeo kwenye uwanja wake wa nyumbani?
Nafikiri kitu cha kwanza ilikuwa ni kuwafanya wasiwe huru mbele ya goli, kwa sababu kufika sio kama hawakufika, walifika. Na ndio maana unaweza ukaona walipiga mashuti 20 on target 2 pekee. Maana yake hawakuwa na uhuru wa kufanya wanachokitaka. Kabla hawajafanya maamuzi ya mwisho wa kudhuru, Simba walikuwa wanafika kwenye maeneo hayo. Ndio tafsiri rahisi. Lakini pia Simba walifanikiwa kuwafanya Ahly wasiwe comfortable kufunga kama ambavyo wamezoea. Ahly ni timu ya hatari, yani no matter kwamba Simba amemsumbua kiwango gani, lakini Ahly ni timu ya hatari na inasalia hivyo. Hakuna mtu ambaye anaweza kaja kapinga hilo swala. Otherwise tu labda wewe ndo ulikuwa jela huko hufahamu kinachoendelea, na labda uliingia jela ukiwa mtoto hufahamu kinachoendelea duniani. Probably naweza kuamini kwamba Ahly wana hatari zao, na hizo hatari zao ndizo ambazo Simba walifanikiwa kuzifeed. Percy Tau usimfanye acheze, lakini kazi nzuri sana ameifanya Saji Kanute kwenye eneo la kiungo kufanya disparity ama kufanya kutenganisha ubora wa midfield ya Ahly, ambapo alikuwa anacheza Marwan Atia pamoja na Aliou Dieng, jana wakimkosa Kuka ambaye alikuwa nje. Kwa hiyo I can believe kwamba walicompete vizuri na walitoa 100% yao.
Na pengine kipi ambacho kiliwafelisha Simba kushikilia bomba baada ya kupata ile goli? Wengi wanaona kama walifungwa goli la kizembe, ni kama walizubaa kwa kiasi fulani.
Hakuna kuzubaa kwenye goli kama lile, ndo magoli ambayo Barcelona amekuwa akimfunga sana Madrid kwa miaka mingi ya hivi karibuni. Mpira unapigwa kama unatoka unarudi ndani. Absolute defense yoyote duniani huwa inawahi kwenye mstari wa goli. Yaani huwa inakimbilia kwenda kujipanga kwenye mstari kwa sababu cross yoyote unategemea ipigwe mbele ya macho ya mabeki. Lakini aliyepiga cross ni Ali Maaloul. Ile ilikuwa ni assist yake 78 kwenye mechi 262, mechi ya 262. Huwezi kusema ni mchezaji mdogo, mchezaji mkubwa anayejua nini cha kufanya. Kaona Kahraba akajibakisha, aliyopo pit mbele yake ni Percy Tau. Watu wote wakawa wanajua mpira utapigwa kwenye macho yao uende kwa Percy Tau, kwa sababu Al Ahly walishapiga cross zaidi ya 4 za namna hiyo, lakini anatokea nyuma anakuja anafanya pressing. Ni goli gumu, ni goli ambalo huwezi ukalizuia kirahisi.
Overall, ukimpa alama Simba kwa kiwango ambacho amekionyesha kwenye mashindano ya African Football League, ametolewa bila ya kufungwa kwa maana ya ku lose game, lakini kanuni zimemtoa. Performance yake overall, amekuwa na performance ile ambayo wengi walitarajia kumuona akionyesha, hasa ukiangalia mpinzani ambaye amecheza naye.
Over expectation. Watu wengi walijua Simba ni ungaunga mwana, angekumbana na mambo magumu zaidi tofauti na alivyofanya, lakini to me ameenda beyond expectation. Sidhani kama kuna mtu ambaye kwenye akili zake timamu alisema kwamba Simba atamtoa Ahly. Yaani hata wewe tu ungeulizwa hivyo usingesema hivyo. Hata Ahmed Ally ungemuuliza usingesema hivyo. Labda angesema tu tungehangaika nao na nini na nini, lakini ni kwa sababu ya aina ya mtu aliyekabiliana naye. Ni dude mzito sana yule.
Dude kubwa.
Kubwa sana.
Kwa hiyo kwenye max 10 unaweza kumpa ngapi?
Nafikiri amefika 6, 6.5, 7.
Ndio beyond expectation.
Yes, beyond expectation, kwa sababu kwenye expectation ungeweza kuweka 40 kwa 60 ambayo ni 4 ya 6. Lakini kwenye mpira ungeweka 50 kwa 50 ambayo ni 5 ya 5. Ameenda zaidi ya kile kilichotarajiwa, 6 ama 7.